Mungu ufike vizuri, kwa sababu hautasaidika, utatumbukia kwa shida. Unadanganyika ya kwamba mimi vile nasikia stress, nikienda nivute bangi, nikienda nikunywe pombe, maisha yangu itakuwa mazuri. Unadanganyika kwa sababu kuna kitu unatamani lakini hakipatikani katika hiyo barabara. So shetani anaitumia weakness ambayo uko nayo ndio uweze kudanganyika uingie kwa kile shetani anataka. So lakini sasa kilichoko ni nini? Kwamba lazima ujue ya kwamba tamaa ya mtu, tamaa. Hebu angalia jirani yako muulize, unatamani nini maishani? Unatamani nini? Mwingine akwambia natamani shamba. Si ni kweli? Niulize hivi, ni watu wangapi wamepoteza pesa zao kwa sababu ya kutamani shamba? Baba Charity, ni watu wangapi wamepoteza pesa zao kwa sababu ya kutamani shamba? Wengi sana. Kwa sababu anatamani shamba, anakuja analetwa kwa hapa kwa ardhi hii ya Redeemed Gospel Church, anaenda ambiwa kanisa imefika hapa hivi. Kuanzia hapa kwenda juu mpaka pale ni kwangu. Hapa ni kwangu, niko na title. Kwa hivyo nitakuuzia hii na sitakuuzia pesa mingi, leta milioni 1.5. Jamaa unaenda unafanya search, jamaa amepanga pale, utafanya search itoe kile unataka. So hapo unaingia kwa sababu ya kutamani shamba. Kesho ukuja kuchimba kashimo hivi unakutwa unafanya nini hapa? Pesa zimeenda. Ule mtu ambaye alikuwa anakuuzia shamba na yeye pia ameenda. Pesa zinaenda kwa sababu ya tamaa, tamaa ya shamba. Haleluya. Tamaa ya nini? Ya shamba. Tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili kabisa. Bwana asifiwe sana. Tamaa ya nini? Imevunja boma nyingi. Haleluya. Mnajua hakuna mwanamke mrembo. Mnajua? Hakuna mwanamke mrembo. Na hakuna mwanamke si mrembo. Wote ni warembo. Sasa kwa sababu Julius, wakati nimetoka pande na mke wangu, wewe unaangalia mke wangu unaona ni mrembo. Na mimi naangalia wako naona ni mrembo. Sasa kama mimi naona wako ni mrembo na wewe unaona wangu ni mrembo, sina maana mimi ndio sioni ni mrembo. Umenielewa? Kama mimi nimeona wako ni mrembo na wewe huoni urembo wake, na mimi naona ni mrembo na wewe unaona huyu wangu ni mrembo, sio ni kumaanisha ya kwamba huyu ambaye mimi sioni ni mrembo na wewe huyu ambaye huoni ni mrembo, ni mrembo. Kwa hivyo ni maana ya kwamba wapendwa, kile kitu kinapoteza watu ni kudanganyika na tamaa ya mtu. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Ukijua hivi, na shetani ako ndani ya hiyo. Kama Mkristo, Wakristo wengi wamechafua jina la Kristo. Wamechafua kwa njia gani? Kwa sababu ya tamaa zao. Unatamani kukuwa pasta mpaka usikie huyu pasta kama anahubiri, unaona wewe ndio unapaswa kuwa pasta. Hiyo ni tamaa ya mwili. Tuko pamoja kwa wapendwa. Kwa sababu gani? Ukija kwa ofisi uniambie pasta, mimi nasikia kukufa nikuwe pasta. I'm dying to be a pastor. Nikuulize kabisa. Kwanza saa hii nipate mtu hapa niambie nataka kuwa pastor. Huko utakuwa rafiki yangu haraka sana. Nataka wachungaji. Sema amen. Amen. Sasa na sio mimi peke yangu Baba Charity, tunataka mtu ambaye atatoka, tutamsupport kama kanisa mpaka ashangae. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa tamaa inakuonyesha ya kwamba mahali unaweza kuhubiri ufanikiwe ni hapa. Wapendwa, hapa ndipo natamani. Na mimi hapa ndipo niko. Mimi ndio mchungaji hapa. Lakini natamani ukuje uniondoe ndio uingie ufanikiwe. Wacha nikwambie. Unaona hiyo washirika wa Reverend Githua hawa? Huwajui. Reverend Githua ndio anajua hawa. Tumetoka mbali na wao. Bwana asifiwe sana. Wewe unaona hapa Pastor Thuo anahubiri anasema haleluya. Unafikiri utahubiri wa hivyo? Utakuja hapa nikupee si wiki tatu, Sunday tatu. Hiyo Sunday ile utakuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe.